Habari za Ndiuka?
Salama tu hapo, leta mic kwenye gari.
Nyinyi ni wakazi wa Ndiuka au ni wafanyakazi wetu? Hongereni sana kwa kazi. Kuna viongozi wa Ndiuka hapa? Sawa, Ndiuka oye. Ndio maana nilikuwa nawaulizia viongozi, lazima mjue hapa tuliposimama hapa ndio moyo wa sekta ya maji wapi? Iringa. Jeuri yetu yote hapa manispaa ni hapa, kwa sababu asilimia mpaka 85 ya maji yote tunayotumia yanatoka hapa. Kwa hiyo nyinyi watendaji wa Ndiuka mmebeba maisha ya wananchi wa manispaa ya Iringa na viunga vyake vyote ambako IRUWASA wanafikisha maji. Kwa hiyo nyinyi mna dhamana, kuanzia mimi ninayekaa kule Gangilonga na wenzangu, viongozi, wananchi wote sisi tulioko manispaa, nyinyi ndio mmebeba maisha yetu. Sijui mnanielewa ninachosema hicho? Kwa sababu nyinyi ndio mko kwenye chanzo cha maji. Kwa hiyo usalama wa eneo hili ni kipaumbele namba moja kwenye maisha yetu. Ikitokea mtu akachezea chanzo hiki cha maji, maana yake ni kwamba ameumiza maisha ya watu wengi sana. Sasa nawaomba sana viongozi mjue hilo. Mita chache pale mnaona kuna malori yamepaki. Kuna watu wanaosha magari pale. Yale maji yanayooshwa na magari yanarudi kwenye chanzo cha maji pale. Haya magari mnayoyaona barabarani, malori yako yanabeba manguzo, yako yanabeba mafuta ya kula, lakini yako yanayobeba sumu mbalimbali za kwenye viwanda na kwenye migodi. Kuna kemikali kwa mfano inaitwa mercury, ni hatari sana, ikidondoka kwenye ngozi na babua ngozi yote. Malori mengine yamebeba sumu za aina hiyo. Sasa vijana pale wanafanya mradi wa kuosha magari, inawezekana sumu zile zinazotoka kwenye hayo malori zinarudi kwenye chanzo cha maji. Tuko salama? Tuko salama wanandiuka? Hii dawa tunaiweka hapa haiui mercury, inaua vijidudu vile vidogo vidogo vya kwenye maji, haiui sumu. Kwa hiyo mimi nasema hapa hatuko salama. Hatuko salama kwa sababu anayeleta gari, si ajabu hata dereva mwenyewe huwa hajui hilo gari limebeba mzigo gani. Sasa kwenye jambo hili sina mchezo. Na nimeambiwa kwamba hapa Ndiuka kuna siasa inafanyika. Kuna baadhi ya viongozi wanaogopa kuchukua hatua kwenye jambo hili, wanasema kwa sababu hali ya siasa itaharibika. Hakuna siasa namba moja, hakuna siasa nzuri kama uhai na usalama wa watu. Wala hayupo mwanasiasa atakayekuwa hai kama sumu zinaingia kwenye maji kule, iwe wa Chama cha Mapinduzi, iwe mwanasiasa wa upinzani. Kwa hiyo hatuwezi kuvumilia vitu vinavyohatarisha maisha ya watu kwa sababu ya siasa. Sasa mimi natoa maelekezo hapa kwa jeshi la polisi, TANROADS, na mheshimiwa mkuu wa wilaya atasimamia na kamati yake ya ulinzi na usalama. Kuanzia sasa ni marufuku kuosha magari pale kwenye eneo lile. Ni marufuku. Leo hii sumu ikiingia wananchi wakafa hapa, atakayebeba dhamana ni mimi. Utakayebeba dhamana ni mheshimiwa mkuu wa wilaya. Na mimi siko tayari kufungwa pingu kuingia magereza kwa sababu ya uzembe wa aina hiyo. Kwa hiyo wale ambao wanalea siasa za aina hiyo, mimi nasema hizo ni siasa mufilisi, siasa uchwara. Siwezi mimi kuvumilia kufanya siasa Ndiuka watu wafe, kwa sababu wetu ukiwatoa wale vijana utakosa kura. Mimi nasema kura za aina hiyo kwa kweli hatuzihitaji, kwa sababu hata wao wenyewe wanaoosha magari bado wanatumia maji yanayotoka IRUWASA. Leo mtu akimwaga sumu pale, gari limemwaga mercury, watu wanapata kansa, watu wanapata kansa za utumbo, kansa za koo, tutakuwa salama? Kwa hiyo nyinyi watendaji wa hapa, nendeni mkawaelimishe wananchi kwamba kuanzia leo, kesho hapa TANROADS watakuja, vyombo vya ulinzi na usalama wilaya ya Iringa, jeshi la polisi, fungeni na kamera pale IRUWASA na TANROADS. Yeyote atakayeosha gari hapo, gari hilo likamatwe. Hii cheap politics ni siasa za kijinga tu, wala hazina faida yote.
Na hakuna mahala kuna mstari kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba serikali iwaache watu wanywe maji ya sumu wafe kwa sababu ya kura. Hakuna hiyo sehemu kwenye ilani. Na bahati nzuri mimi nimefanya kazi Chama cha Mapinduzi makao makuu almost 5 years, 6 years. Hakuna huo mstari kwenye ilani. Tusidanganyane kwa interest za watu mmoja mmoja kwa ubinafsi, tunataka kuhatarisha usalama wa wananchi wetu. Kwa ndugu wananchi, nawaomba sana, nendeni mkahamasishane. Mnayemuona anaosha gari kwa kificho, huyo anahatarisha maisha yetu. Mwambieni na muwe wakali. Ndiuka oye!